Vipi hali yako brother?
Nashukuru brother.
Uko salama brother?
Kabisa.
Sisi umesikia tumefundisha hiyo muda yote. Vipi, uko na swali la kutuuliza?
Sina swali ila nimependa mafundisho.
Naam. Umependa?
Naam.
Je, uko tayari kuwa Muislamu? Kwa sababu Yesu anasema katika 14:15 Yohana, mkinipenda mtazishika amri zangu. Alafu katika 7:24 Mathayo, sasa hiyo ndio mzuri kukusomea. Mpe mwalimu. Soma 7:24 Mathayo.
7.
24 Mathayo.
Anasema nenda kazi tuchangamke.
Ndio tunamalizia sasa.
Aya, Mathayo 7:24.
7:24. Inasemaje?
Inasema hivi 7:24.
Nini?
Inasema basi kila asikia haya maneno yangu na kuyafanya
Kila asikiaye maneno ya Yesu na kuyafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili aliyeijenga nyumba yake.
mpe sasa. Yesu anasema kila ambaye anasikia maneno yake atafananishwa na mtu mwenye nini?
Basi kila asikia haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kila mwenye anasikia maneno ya Yesu na kuyafanya atafananishwa na nini?
Na mtu mwenye akili.
Asante. Haya, mpe huyo 26 hapo hapo mwalimu.
Kila asikia haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe. Yesu anasema yeyote ambaye akisikia maneno yake na asiyafanye atafananishwa na mtu mwenye Ina maana kama umekataa kusikia maneno ya Yesu utafananishwa na mtu Wewe tumekuambia uwe Muislamu kama Yesu na umekataa, unafananishwa na mtu.
Mpumbavu. mpumbavu. Mimi nauliza vipi mwalimu?
Naam.
Wewe umesema Yesu ni Muislamu. Utanipa thibitisho lipi la kunionyesha Yesu ni Muislamu?
Mpe huyo, mpe. Hiyo 23 Mathayo.
Ina 23 Mathayo inasema hivi Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Nini? Alikuwa anafundisha katika nini?
Masinagogi.
Masinagogi. Nini maana ya sinagogi ndugu yangu?
Sinagogi naona ni sehemu ya kuabudu.
Ni sehemu ya kuabudu.
Hapo kwanza tuliambiwa kuwa ni sehemu ya Wayahudi ya kuabudu, yaani misikiti ya Kiyahudi.
Yesu, unaamini Biblia?
Mimi naamini sana Biblia.
Na wale walioandika,
Walioandika naamini pia,
na wale waliofasiri,
waliotafsiri hao sikuamini,
utawaamini.
Lakini walioandika Biblia wa kwanza naamini.
Aha. Lakini wale waliotafsiri wafanye nini?
Hao ndio mimi.
Kwani waliotafsiri walikuwa ni walevi?
Wajua, binadamu aliongeza maneno yake kando na yenye aliandikwa, kando na yenye alipata.
Aha, lakini wale walioongozwa na walioandika Biblia wanasemekana waliongozwa na roho ya nini?
Na Roho Mtakatifu.
Subiri, kwa sababu waliongozwa na Roho Mtakatifu wanaweza wakakosea.
Hao hawezi kosea, hao waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Walioandika kitabu cha Biblia wanatuambia nini? So mwalimu msomee sinagogi maana yake nyuma ya Biblia, maneno magumu, maelezo ya maneno magumu. Inasemaje Biblia? Inasemaje sinagogi?
Sinagogi maana yake Ni msikiti wa Wayahudi.
nini? Mpe. Yesu alikuwa anahubiri katika sinagogi za Galilaya. Ina maana Yesu alikuwa anahubiri katika nini? Misikiti ya wapi?
Ya Wayahudi.
Ina maana kama yeye alikuwa ni Myahudi, Myahudi akiwa Myahudi akiingia kanisani atakuwa ni dini gani?
Atakuwa ni Mkristo.
Myahudi akiwa Myahudi akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hiyo Yesu kawaida yake alikuwa anaingia msikitini, atakuwa ni wa dini gani? Hiyo maiki inafanya. Wakristo.
Brother, na swali.
Hujajibu swali, huwezi kuuliza swali kama hujajibu swali. Yesu kwa sababu alikuwa anaingia msikitini na wale wanaoingia msikitini ni Waislamu, atakuwa ni wa dini gani?
Atakuwa ni Muislamu.
17:17 Matendo ya Mitume. Kwa nini alikuwa Katika msikiti.
17:17 Matendo ni ya Mitume inasema basi katika sinagogi
Matendo ya Mitume. Basi katika sinagogi na nani mpe wacha Mungu wanapatikana ndani ya nini?
akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Na sinagogi
Ambaye ni nini?
umesema ni msikiti
Si mimi nimesema, ni Biblia, wacha kubadilisha. Kwa sababu ina maana msikitini wanapatikana nani?
wacha Mungu.
Sasa wewe kanisani sijui wanapatikana nani?
Sasa mimi na swali brother, Yesu alikuwa na wanafunzi ama hakuwa nao?
Uliza. Alikuwa na wanafunzi 12.
Wangapi? Alipokuwa umeondoka duniani Yesu aliwaachia Roho Mtakatifu hao wanafunzi ili wapige kazi ya Mungu vizuri. Hao wanafunzi mbona hawakuandika vitabu vingine wakaandika Injili? Kama Yesu mwenyewe ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao alikuwa Muislamu, mbona wangeandika Qur'an wakaandika Biblia?
Sasa tulia, mpe huyo. Wacha nijue Wakristo ambao wako hapa, Wakristo tu, Wakristo mkono juu, ama wote wamesilimu. Unajua wote wanaweza kasilimu sasa hivi. Mzuri huyo. Njoo, bro, njoo nisalimie, njoo. Huyu bwana kwa shule, nitamuuliza maswali achanganyikiwe. Wewe mtu ambaye umeteseka na jua umekupiga, umepanda hii feri karibu mara 60 na ngapi, wewe ndio sawa kabisa. Brother, amani ya Mungu iwe nawe. Amani ya Mungu iwe nawe. Ama Biblia, hujaisikia hiyo kanisani hata unasikia tu Bwana asifiwe. Alafu Bwana akisifiwa bibi afanyaje? Alaumiwe. Haya basi, nenda msalimie yule ndugu yangu yule.
Njoo.
Yule. Mkristo mwingine, Mkristo ambaye anampenda Yesu, ama wote mmesilimu?
Mambo vipi? Karibu karibu huku.
Angalia, keti hapo.
Usiende.
Mzee, njoo nikusalimie, njoo, njoo.
Njoo dakika moja.
Angalia, chukua maiki.
Dakika moja alafu.
Chukua maiki. Chukua maiki. Dakika moja tu, kuna kitu nataka tuangalie. Dakika moja tu. Sawa, keti hapo. Keti hapo dakika moja. Keti tu hapo dakika moja.
Uko sawa?
Keti bwana.
Kusimama.
Kweli angalia mfano nikikuja kwako nipige mlango, utaniambiaje? Utaniweza brother. Amani ya Mungu iwe nawe bro.
Amina.
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Mulo.
Simon Mugo. Mulwa. Brother Mulwa, msalimie yule mdogo wetu pale. Huyo mdogo wetu hapo. Na safi kabisa. Alafu John umetoroka haraka haraka na ulikuwa unataka kuuliza swali. John ametoroka. John amesikia vijana hawa, hii Biblia kama unaitafuna. Si bwana, mlikuja mkatugongea mlango ko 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 hodi. Unamjua Yesu, tumekuja kukuonyesha Yesu wa Biblia. Aya brother, mpe maiki. Bro, najua uko na haraka, lakini mkopeshe Mungu dakika ngapi? Tano. Tano tu alafu uende, sawa? Bro, vipi? Uko salama?
Salama.
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Sospeter.
Sospeter. Majina mazuri mazuri sana. Ila sasa mimi najua Peter, lakini hii Sos ndio mimi sijui. Peter mimi najua habari zake ziko ndani ya Biblia 1:42 Yohana. Tusisome huko, maana pia ina maneno mengi nasema ni jiwe. Na unajua jiwe bwana, ukiitwa jiwe ina maana wewe ni balaa, hata maji hata kimwagika maji. Brother, uko na swali la kutuuliza?
Swali lipi labda ndio.
Waislamu kwa nini wanavaa kanzu? Watoto wasichana wao wa kike mbona wanavaa hivi mavazi meusi meusi? Wakiingia mahali wanakaa ni kama giza giza. Kwa nini wakuwa wanafunika uso? Ni kwa nini Waislamu wanaenda chooni na maji na Wakristo ni wapi? Sasa pia mimi nijue kwa nini Wakristo wanaenda kwa choo na karatasi. Uweze kutueleza, kwa sababu habari hizi tunazisikiaga tu, lakini hatujaziona kwa vitabu. Mimi najua kama mimi Muislamu nafaa nikiingia chooni niingie na maji.
Haya, Mkristo basi vile vile anakuambia mimi nafaa niingie na karatasi. Sasa mimi huwa nashangaa ikiwa maji ni usafi, alafu wewe wakati ule unaingia chooni unatumia karatasi, mbona hujaoga na karatasi? Mpe maiki. Bro, uko na swali la kutuliza? Najua uko na haraka brother.
Mi labda naweza uliza kwamba mnasema Yesu Nabii Isa, amemwamini kwamba ni mwana wa Mungu,
Naam. Kwa sababu tunaamini Mungu azai. Mungu azai. Wewe kwani Mariamu mama yake alikuwa nini? Mama ya Yesu alikuwa nini? Mwanadamu Mungu.
kama mwanadamu?
Wewe unaamini mama yako alikuwa nini? Si mwanadamu?
Ndio.
Alipokuzaa alizaa nini?
Alizaa mimi
Ambaye ni
ni binadamu.
Sasa Yesu pia, mbona nyinyi mnamlaumu? Mbona mnamuonea Mariamu mtoto wake? Mbona mnamuita Mungu na yeye mkamwacha hivyo? Maana kama amezaa mtoto wa Mungu, ina maana atamrithi Mungu kama nini? Kama mrithi wa Mungu. Ina maana tutegemee kwamba Mungu wenu siku moja atakufa, Yesu akae kwa kiti. Umeona habari hizo? Mimi nataka kumalizana na wewe Sospeter, lakini nakutakia uwe Muislamu. Sawa brother? Usipokuwa Muislamu shauri yako. Au brother Mulwa, amani ya Mungu inayo tena.
Kabisa.
Brother, tulikuwa tunafundisha hiyo muda wote, na kwa wakati huo wote tulikuwa tunafundisha Uislamu. Hatupingi imani ya mtu, bali tunataka tutumie logic, kwa sababu hata Biblia inasema tutumie akili zetu kama ipasavyo. Sasa uko na swali ama umeona kitu ambacho sio chochote tumekifunza ambacho kimekuudhi?
Sasa niseme mimi sina swali, lakini kuna jambo moja tu nataka niseme.
Naam. Naam.
Nataka kusema hivi kulingana na Biblia ama venye Biblia nasema, bila Yesu hakuna mtu anaweza kuenda mbinguni.
Naam. Haya basi.
Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba kuna lazima kila mtu yeyote ambaye anataka kuingia mbinguni ni lazima akiri ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Bila kukiri Yesu ni mwokozi wa maisha yako, ama bila kukubali Yesu, njia ingine ya kwenda mbinguni.
Naam.
Ina maana ya kwamba kama ukiri Yesu ni kama ni mwokozi, umepotea.
Haya basi. Haya, big brother. Sasa umeongea mambo mengi, lakini ile ni mimi nimeshika. Ngoja kwanza.
Nilikuwa na maana ya kazi pale ya muda
Najua. Nakuomba hivi. Angalia Mulwa. Mulwa. Sitaki kutumia Biblia kukuchokoza.
ndio nyokosha.
Sitaki kutumia Biblia kukuchokoza, lakini naweza nikatumia. Unataka nitumie? Unataka nitumie Biblia uone? Haya, mpe huyo 28:1 Methali.
28:1 Mithali
Usikie andiko kwanza Mulwa. Moja hii. 28:1 Methali.
28:1
Methali inasemaje?
Inasema hivi 28, waovu hukimbia wasipofuatiliwa na mtu.
Moja Methali. Waovu tulia. Haya, mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu. Waislamu mkono juu. Waislamu pike yetu. Teremsha chini, jazakallahu khair. Wakristo wale wanampenda Yesu alifilia dhambi zao, mkono juu. Brother, njoo msalimie. Njoo msalimie. Njoo. Njoo basi. Brother, amani ya Mungu iwe nawe.
Amen.
Uko salama hivi? Ama mbona kama mgonjwa mgonjwa? Uko salama eh? Haujapita sehemu sehemu hivi? Ukashiba shiba na kula kula.
Niko salama.
Aya, sawa. Msalimie ule ndugu yangu. Unajua umetisha, umekuwa mnyonge sana, ndio kwa sababu hapo nimekuwa na wasiwasi. Wacha tupige picha kwanza hapa. Tupige picha na brother yangu hapa.
Mnafanana kweli,
Brother yangu mdogo.
mnafanana kabisa.
Sasa msalimie yule mkubwa wetu yule pale.
Pua kwanza.
Nenda msalimie yule. Safi kabisa. Amekuja mnyonge mnyonge mpaka nikashow, huyu vipi hajamaliza dozi? Haya basi.
Karibu, karibu, karibu.
Keti keti. Brother, amani ya Mungu iwe nawe.
Amani ya Mungu iwe nawe bro.
Nawe milele.
Asafi. Uko na swali la kutuuliza brother?
Uliza baadaye.
Au kwa saizi mimi nataka nikuulize swali, sawa? Haya basi, mwalimu njoo muulize swali brother yetu. Kwani wewe umeniambia dakika 30 zipo. Mimi nilikuwa nataka kumaliza, wewe ukasema hapana niongeze. Sasa wewe malizia.
Mimi naomba nimsalimie huyu mzee, sijajua kama Muislamu ama Mkristo huyu mzee hapa. Mimi sitaki kujua ni dini gani. Leo tusalimiane. Huyu ameniambia kwa heri sana. Habari gani kijana? Njoo njoo wewe kidogo. Ukiona hivyo ina maana ukakorofisha hapo. Ujambo ndugu yangu?
Na sijambo.
Ujambo. Wa kanisa gani nikuulize?
Nashiriki Emmanuel Christian Embassy Likoni.
Emmanuel Christian Embassy. Mungu katika sisi wa alafu tena ni embassy ni nini? Balozi liko huko Likoni. Okay. Ubalozi wa Yesu. Bena, hivi Yesu alikuwa anashiriki hiyo Christian Embassy?
Yes. Weza kushiriki Christian Embassy
Na wewe huko unafuata nani huko?
nampata Yesu.
Kwa andiko gani? Maana kuna kitu Yesu alisema, anasema hivi 14:6 Yohana. Hilo ndio andiko bwana mmoja ametoa hapa, alafu akakimbia akaenda.
Yesu
14:6 Yohana.
akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, ila mpatie Bena.
kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hayo maandiko unayaamini?
Naamini
Hata mimi nimeamini kwamba mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tupitie kwa nani?
na Yesu.
Yesu anaenda ashie, ariyo, adek, ang'wen, abich. Akiingia kanisani tuingie wapi? Ha?
Ingia kanisani,
Akienda agenge, ai, so, sisiti. Akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
msikitini,
Tuone aliingia wapi? Mpe maiki. 18:19 kitabu cha Yohana 19.
18:19 Yohana.
Kumfuata Yesu sio kuiba. Kama unampenda Yesu piga makofi. Hiyo si kupenda Yesu, hiyo ni sarakasi. Kupenda Yesu ni kufuata matendo yake. Teremka chini.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Basi ndio ndio ndio,
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, nalifundisha katika sinagogi.
ndio. Mpe. Yesu alikuwa akisema na ulimwengu nini? Wazi wazi, siku zote akifundisha wapi?
sinagogi.
Unaingia sinagogi
Sinagogi najua kama ni mji ya
ni mji. Wewe hata unajua sana. Mimi nilidhani ni SGR. Baada ya kuja Kibaki ikaja SGR, kumbe SGR ni train. Nikajua kumbe hii sio sinagogi. Ikabidi niende kwa waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho wa nani? Bena, wakatuandikia sinagogi ni nini?
wa Mungu.
Hebu tuwasikie, maana hawa ndio walikuwa na roho.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio nini? Mpe. Kumbe sinagogi nini?
Msikiti,
Kwa hivyo Yesu tabia yake alikuwa anaingia wapi? Tena mafundisho yake alikuwa anafundisha wapi?
sinagogi,
Ambayo ni
msikiti.
ina maana wanaoshiriki katika msikiti wanajua mafundisho ya nani?
Yesu
Wanaoshiriki msikitini kina nani?
ni waumini
Hawa waumini ambao wako kwa msikiti wanaitwaje?
wanajiita Waislamu.
Sio wanajiita. Hili kwanza nilikataa hata juzi Mtwapa. Hii mambo ya kutuambia sisi Waislamu tunajiita, hiyo ni makosa. Hatujiiti. Mpe hiyo maiki.
Waislamu
Mpe nikuweke sawa, ndio siku nyingine usiseme wanajiita Waislamu.
Sisi hatujiiti Waislamu. Aliyetuita sisi Waislamu nani? 5:3 sehemu yake
5:3 sehemu yake.
inaitwa Suratul Maida, yani meza hiyo pia. Aha.
Leo nimekamilisheni dini yenu
Allah anasema leo nimekukamilishieni dini yenu
na kutimizeni neema yangu
na nimewatimizia neema yangu, na mimi Allah Mwenyezi Mungu nimekupendeleeni Uislamu mpe.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Kumbe aliyetupenda sisi tuwe Waislamu nani? Kwa hivyo Mungu anatuita sisi kina nani?
Kama Waislamu
Na Waislamu wanaingia ndani ya nini?
msikitini, kama muumini anaamini
Kama nani? Huyo tumemwona alikuwa anafundisha huko kila siku. Nani huyo?
Yesu
Kwa hivyo leo wewe ukimfuata Yesu hautaenda kwa ubalozi kule Likoni, bali utamfuata Yesu uwe nani? Wewe ukimpenda Yesu utamfuata uwe nani?
Kristo.
Ndipo andiko moja, kitendo kimoja Wakristo wanafanya, Yesu alifanya kitendo kimoja tu. Wewe hata wacha Wakristo, wewe Bena unafanya, Yesu alifanya. Unacho hata kimoja? Hebu kwanza nikutengenezee, nikupe raha duniani. Bena, wacha nikupe raha duniani, nikuoneshe kitendo kimoja tunafanya sisi Waislamu, Yesu alifanya, ili na wewe ujiandae utuoneshe kimoja ambacho mnafanya Yesu alifanya. Mpe hiyo maiki. Mathayo 26:36.
Mathayo 26 inasema hivi, 26:36.
36. Usahau hiki ni kikundi cha Tawhid Islamic Preachers of Kenya. Ukitupenda unatufuatilia kwa YouTube Yusuf Dawa Kenya. Ulivyosikia sio grupu tu ya mahubiri, bali inajihusisha na mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana tunasimamia kama Tawhid Islamic Preachers of Kenya. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane,
Ndio. Kule kwetu tunasema hii ni lugha hii lazima mtajua tu. Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane. Na leo sijaongea hiyo lugha, na najua lugha yenyewe muhimu hii, hata kama niko coast. Wewe vipi? Unaona wote UDA nani wote wanahamia kule kutafuta kule. Teremka chini.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Yesu akimela akĩra arutwo ake, ketini hapa, ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Unajua wengine wanasema Mkikuyu Muislamu. Sasa unashangaa kwani nani alisema Uislamu ni dini ya kabila fulani? Na kwa nini Wakikuyu Wakristo? Kwanza mimi sijawahi ona Mkikuyu Mkristo, ama hapa Feli yuko, sijawahi ona yuko mmoja.
Hakuna, hakuna.
Mimi sijawahi tangu nizaliwe, sijawahi, hakuna, sijawahi ona Mkikuyu Mkristo, vile taona, sijaona.
Mama tu hapa. Kuna mama anasema yeye
Hebu akuje hapo nihakikishe. Oka angĩkorwo Mkristo twĩtĩkie, sijawahi ona hata mmoja.
hakuna hata mama, si Mkristo, ni Muislamu huyo.
Ndio, teremka chini.
Inasema akamchukua Petro
Ndio Yesu akamchukua Petro,
na wale wana wawili wa Zebedayo,
akioya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Bwana Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, roho yangu iko na huzuni nyingi kiasi cha kufa. Yaani ngoro yakwa ĩkũigua ĩna ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua. Sasa apige mimi simu Kikuyu. Najua wengine wanasema, ai yule kajifunza yangu original. Original ile ile ndani Gikuyu Karinga. Na ukitaka unakutana na Hamisi sasa. Unakuta ile wake hawa. Teremka chini.
Akaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami, ikarai haha mwehoge hamwe nami, ketini hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
And then Jesus went a little further. Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi, Yani he fell on his face down and prayed. Mpatie Bena. Bena, Yesu anaabudu Mungu wake, uso wake ukiwa wapi?
Yes. Kwa chini.
Waislamu wanaabudu uso wao ukiwa wapi?
Kwa chini.
Nionyeshe kitendo moja nyinyi wa Kristo mnafanya Yesu alifanya.
Lakini hakusema kama aliweka uso chini, alipiga kifuri. Pia sisi tukiomba tutapiga magoti chini tukiomba Mungu wetu.
Kwa andiko gani?
Sasa andiko umeshanipicha.
Kupiga magoti hiyo ni afwe. Ukipiga magoti bado hujakamilisha ibada. Hebu sikiliza, ibada haikamiliki kwa kupiga magoti tu, inakamilika vipi? Mpe hiyo maiki. Zaburi 95:6.
Zaburi 95:6.
Ndio.
Njooni tuabudu,
Njooni, haya mawe ndio hiyo inaanza kuitana. Njooni tuabudu,
tusujudu,
katika kuabudu tusujudu,
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Baada ya kusujudu tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Mpe. Kumbe kupiga magoti kunakuja baada ya nini? Kusujudu. Hiyo moja. Wewe katika huo ubalozi wa Yesu, ni matendo gani, ni tendo gani ambalo mnafanya Yesu alifanya? Ninyi wa Kristo bwana, nionyesheni kitu moja tu mnafanya Yesu alifanya, niende kanisani. Ama ni kukula mikate, na sisi tunakulaga breakfast.
Na kwanza Yesu alifunga, sisi tunafunga.
Wewe nyinyi mnafunga mwezi gani na lini?
Yeah. Tunafunga. Kuna mwezi, wakati wote unaweza funga, hata saa hii unaweza.
Umemsikia? Hao wanafunga. Karibu, karibu, karibu. Anasema wao wanafunga, Yesu alifunga. Huyu kwanza pastor apewe kitu pande hii, akae chini.
Haya, nzuri sana.
Akae chini.
Inuka tu kidogo.
Apewe kitu akae.
Karibu.
Wachungaji ukataa kukaa, lakini
Hizo betri zije.
peleka maiki moja kwanza.
Haya.
Ndio. Mpe hiyo kidogo asikike vizuri. Rafiki yangu mimi kwanza naitwa Yusuf, niwapatie majina yako.
Kwa majina naitwa Nicholas na ni mchungaji.
Nimejua tu. Nimejua wewe mchungaji hata kabla ya kuniambia. Vile umetoka hivi nimejua wewe mchungaji.
Sasa ndugu yangu nilikuwa nataka nikwambie hivi. Umesema andiko ndugu yangu ukasema ya kwamba
Hiyo mic kidogo sijui ile inataka kupunguzwa kidogo ama spika. Haya. Uko sawa.
Nilikuwa nasema hivi. Kuna andiko nataka tuanzie kwa ile andiko umesema kwamba
Sogeza ile mic Hamza. Unaona mnapatia pastor nafasi ya kusimama, na mimi najua wachungaji wanapenda hivyo sana.
Sasa nilikuwa nataka tuanze na ile andiko. Umesema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu akaingia katika sinagogi. Si ni kweli?
Ndio.
Ukasema ya kwamba Yohana, ukasema andiko Yohana 14:6 ya kwamba tunamfuata Yesu kwa sababu aliingia sinagogi.
Ndio. Sio hiyo tu, mambo mengi.
Ndio. Sasa swali yangu ilikuwa nataka nikuulize hivi. Katika pale sinagogi alipoingia pale, alipoingia pale kwenye sinagogi ile, alifanyiwa nini na wale watu wa sinagogi? Kwa sababu umesoma, lakini kama kuna maandiko mengine hukuendelea pale ukasoma pale.
Mimi sikusoma ya kufanyiwa nini. Kwani alifanyiwa nini? Hebu tueleze mchungaji.
Sasa ndio hapo tulikuwa tunataka tuone alipoingia ndani ya sinagogi, huyu Yesu huyu akafanyiwa nini na watu wa sinagogi?
Kwani kafanyiwa nini? Mpe hiyo maiki. Ama uko na vile kafanyiwa.
Kwa hiyo sasa nataka tusome pale lile andiko, akaenda mpaka Nazareti mahali alipolelewa,
Hebu wapi sasa? Hiyo ni andiko gani?
akaingia ndani ya sinagogi.
Mimi sikusoma
Akapewa chuo cha nabii Isaya akasoma.
mchungaji Nicholas.
Baada ya kusoma, watu wa sinagogi wakamfanyia nini?
Hapo Mchungaji Nicholas, hilo andiko mimi sikusoma.
Ndio nataka tusome. Ndio. Nataka tulisome.
Mimi nisubiri sasa.
Nataka tulisome.
Subiri nisikize. Mimi nilisoma Yohana 18:19. Lakini sasa wewe tumekuja, sasa toa ile tuoneshe kafanyiwa nini.
Ndio hiyo sasa nataka tusome. Tusomee pale ile andiko ine pale ine ngapi? 4:24 pale Mathayo. Tusomee Mathayo. Andiko pale akaingia sinagogi mahali alipolelewa. Si unajua hilo andiko?
Sasa nimesahau. Labda nikumbushe.
Umesoma andiko?
Nimesahau, sasa nikumbushe.
Haya, ngoja tu.
Mchungaji huyo amerudi library. Hapa ni chuo kikuu cha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Hai imeisha hii.
Hebu mchungaji anatafuta andiko kwanza. Yesu alifanyiwa nini? Alafu mimi nikuoneshe Yesu kafanyiwa nini kupitia sasa kwangu. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Tupo. Wakristo wangapi? Mpo. Naona pasta kidogo anafanya mazoezi.